Sio utanisaidiaje katika hili? Au kama nikishindwa kabisa. Yaani amenichanganya Kiza, sielewi.
Acha kusikiliza wakubwa.
Karibu Kiza.
Yaani hata ningekaribia Mama Fatuma, mbona chelewesha mambo? Yaani kila nikikaa nikipiga rada naona mambo yanazidi kuwa meusi. Hivi kafara mbona ichelewesha?
Hamna Kiza, naitaka sana ikafara.
Tatizo ni
Niseme labda mimi mwenyewe tunajichelewesha. Ila mimi cha kufanya hapa nitamuita Fatuma. Hapa basi sebuleni nitazungumza naye. Nione ataniambia nini. Lakini mimi swala nalitaka tena nalitaka nalitaka sana.
asipofunga ndoa wewe utakwama.
Nitafeli kweli mambo yangu.
Wewe unatakiwa uwe mkubwa, lakini kila nikipiga rada naona mambo yanakuwa meusi, yanaharibika.
Kabisa.
Wewe ndio tatizo.
Kabisa. Yaani mimi mwenyewe hapa nina mitihani. Tegemeo langu lote nataka tu kule aolewe kwa kina Nasi ili mambo yangu yawe mazuri. Wewe mwenzangu unaona ushamaliza tayari. Mambo yako yako safi kabisa.
Hilo ni la kwako, sio langu.
Basi haina shida, mimi nitalifanyia kazi.
Sio kazi tu unasema vitendo hakuna. Au hutaki?
Hamna, nataka sana. Kama ningekuwa sitaki nisingeingia kwenye kichama. Nataka sana.
Hapo nimekuelewa.
Kwa sababu sikulazimishwa na mtu yoyote, nimetaka mwenyewe kuingia kwenye kichama.
Haya, mimi nakwenda. Na leo Fatuma akija, chota nyayo zake.
Karibu sana. Sawa.
Ufunge kwenye karatasi.
Nichote na mkono na karatasi?
Mkono.
Na mkono. Basi haina shida.
Kwa heri.
Haya, karibu. Karibu sana. Mimi hata sikutoi tena.
Haina tatizo.
Kiza ananichanganya. Ina maana mimi nitashindwa kweli kufanya mambo yangu. Mtoto huyu anataka kunichanganya Fatuma huyu. Lakini ngoja. Ile damu yangu mwenyewe nishinde. Nitajua cha kufanya.
Karibu. Vipi Kizibo, mbona nitisha? Marahaba, jambo. Muda kwa kurudi shule bado unarudi sasa hivi.
Mwalimu kanipa barua.
Kakupa barua? Nipe barua inasemaje? Na walimu nao kila siku mnashangaa vikao, mitihani, barua. Na kati walimu wao ndo wanauza vikababu, wanauza sambusa, badia, chapati nini. Leo atakaleta barua nyumbani. Mitihani jamani walimu hao. Lo, haki ya Mungu.
Ah, wewe vipi tena? Marahaba. Mbona mapema kuliko?
Ndo nashangaa mimi nataka nitoke, nasikia hoji kutoka, najua nani kumbe Kizibo anakuja na barua, ndo naanza kuisoma na yeye mama yake anakuja kushika na kidogo kuiangalia. Inazungumzaje hiyo barua? Maana nishasoma kichwa kwa nayo jionee.
Mtume. Mungu wangu, Mungu wangu.
Vipi tena mama mtu, mbona nitisha?
Hivi baba una akili kweli? Kichwani unazo kabisa ziko sawa.
Mama, akili nazo, ndo maana nataka nitoke nikaangalia mazingira yangu. Sawa, ila kichwa simamisha hapa Kizibo.
Sasa huyu mtoto amekutwa ana bangi. Yaani ana bangi kaenda nazo shuleni tena pisi hizo pisi tatu. Hivi kweli lakini mume wangu lakini jamani. Eh?
Kizibo, wewe uko unatoka shule nimekwambia upeleke mazingira haya kwa nani? Si kwa baba Alex Fid. Wewe mbona umeenda nazo shule?
Sijamkuta.
Kwa nini usingerudi nyumbani bwana baba? Baba Alex Fid sijamkuta, ungenipa mazingira yangu. Wewe kwa nini umeenda nao shule?
Nirudi nyumbani nikichelewa shule.
Hivi wewe lakini jamani tulishaambizana tangu mapema. Biashara zetu tusimuhusishe mtoto. Ayaona. Wewe umempa hiyo bangi, mimi nikimpa gongo mtoto tutamchanganya kichwa. Hivi lakini mbona baba akili kila siku hazikui? Haya sasa ona. Haya sasa ndo barua ndo kama hii hapa. Kasharudishwa shuleni mtoto huyu karudi. Jamani.
Mama, mimi mwenzako nilijua tu mama hizi barua za michango michango. Walimu kama wanavyojua, kila siku barua, kila siku nini. Sema sasa nini? Mimi sijajua kama atatokea hivyo Kizibo atakwenda na mazingira shule. Nilijua kimkosa atarudi.
Baba mzandiki wewe, baba mzandiki wewe, baba una haya wewe. Kila siku mimi nakwambia kitu kimoja. Hizi biashara tuachane nazo, tusiwahusishe watoto. Mtoto tusimuhusishe. Haya sasa leo check. Haya barua sasa ndo kama hii. Barua ndo hii hapo, utaenda shuleni. Upo. Shuleni utaenda.
Basi umesikia mama mtu? Mimi sina kosa. Kosa kafanya mwanao Kizibo. Mimi sasa hivi nishapigwa simu, naenda kwenye mazingira yangu. Wewe utajua na mwanao Kizibo ndo alokosea huko shule. Tutaonana baadaye. Utajua na mwanao.
Baba mbaya wewe. Hapo una time kosa sio la mtoto sijui kosa la jamani, mwanaume unanitafuta nini? Haya sasa na wewe ona.
Yaani babako kakupa kabisa, mimi ninakwambia kila siku usichukue mizigo, kakupa kisirisiri na umechukua. Haya, bebaga hiyo gongo peleka ndani kwanza. Tutajua jinsi ya kufanya kesho, tutajua hapo hapo. Yaani hawa walimu na jinsi ninavyowakimbiaga kila kukicha na hiyo michango yao. Sijui itakuwaje. Itabidi tu kesho niende. Ah, jamani. Acha tu.
Fatuma, mwanangu, hapa kuna kijana anataka kuleta posa.
Baby.
Tena nakuomba tafadhali usiniangushe. Huyo kijana mimi na mama yake tulikuwa marafiki enzi hizo za ujana wetu. Kijana mzuri tu wala hana shida yoyote. Kwa hiyo naomba mwanangu usiniangushe.
Lakini mama, mbona mimi hupendi kunisikiliza?
Nikusikilize nini mwanangu? Nikusikilize nini sasa? Eh? Nikusikilize lipi? Kwa lipi nikusikilize? Mama yake alikuwa rafiki yangu na kwa watu ambao nawafahamu vizuri. Yaani familia yao tunaifahamu. Kwa hiyo naomba usiniangushe mwanangu. Huyo kijana ni mzuri, hana shida yoyote na familia yake haina shida. Nakuomba mwanangu, hebu niheshimishe kwanza.
Lakini mama, mimi unapenda tu kunididimiza.
Mimi sikulilimizi mwanangu, nafanya hivyo kwa sababu ya faida yetu, ya maisha yetu ya baadaye. Huyo kijana ana shida, wazazi wake hawana shida, mama alishakufa. Lakini mama alikuwa rafiki yangu mzuri mwanangu Fatuma. Naomba usiniangushe katika hili.
Mama, ungenisikiliza na mimi.
Sasa sikiliza nikwambie. Sitaki unipinge. Na hapa mimi naondoka. Fanya usafi, wageni mdogo wanaweza wakaingia hapa, maisha mengine yaendelee. Tafadhali. Nikute kila kitu kiko sawa.
Nimesikia wito wako mpenzi wangu.
Lengo la kukuita hapa, maana jana nimepata mgeni. Ya, mgeni amekuja jana hapa usiku, ni mdogo wangu. Kwa maana hiyo nikasema sio vyema yeye akawepo hapa afu wewe ukaona kuja mnakutana hapa mwelewani. Nikasema nikuite, niwatambulishe, mtambuane, kisha hapo mambo mengine yaendelee. Morris, Morris,
Come brother.
njoo mama na mdogo wangu.
Ah, brother.
Ya,
Mbona?
ya, unajua na kitu cha thamani ya nafsi yangu.
Ah. No brother.
Ah, Morris, shemeji yako. Nimeamua nimuite huyu kwa ujio wako. Anaitwa Lazia. Lazia, shemeji yako anaitwa Morris.
Abe.
Basi sawa, nashukuru sana kwa mshindi. Eh, brother.
Hivyo kwa sababu unajua kakako niko busy.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa hilo brother. Ulichokifanya ni kizuri sana. Shemegi kama alivyokuambia brother kwamba mimi naitwa Morris, ni shemegi yako. Siku zote ambazo utakuwa unakuja hapa utanikuta, kwa hiyo utakaponikuta usije ukashangaa. Kuna vipengele ambavyo nilikuwa naendelea navyo ndani bro, kwa hiyo nahisi kama wewe unaendelea na maongezi na shemegi yako. Ngoja nikasolve kwanza, then nioge nikae sawa kwanza, si unajua tena.
Haina noma.
Yeah.
Hilo tu nilo.
Haya, asante.
Haya.
Lazia.
Abe. Huyu ndiye mdogo wako?
Ya, yule ndio mdogo wangu anaitwa Morris. Ndio imesababisha nimekuita.
Ah.
Kwa hiyo nimeshukuru kwa ujio wako, umeitikia vyema ili mtambuane, kwa sababu kama unavyojua unaweza ukaja hapa siku ukamkuta yeye ikawa changamoto.
Haya, mpenzi wangu, mimi kuna sehemu kunaenda na kazi zangu nimeziacha mara moja, niliposikia tu simu yako nikaja mmoja nisikie wito ulionitia. Haya, mimi naenda, baadaye nitarudi. Kwa heri.
Ah, karibu. Ah.
Baby, yaani mimi nakuja afu unafunga mlango unaondoka na kuna kitu cha nikwambie.
Hivi narudia tena au nazungumza kwa sasa, Salome, sikuhitaji na sikupendi na wala moyoni mwangu siwezi kukufikiria mtu kama wewe, na wala sijawaza kuwa na wewe, sawa? Na sihitaji mazoea kufika nyumbani kwangu. Hivi sasa, je, mtu wangu ametokea ghafla anakukuta wewe hapa na ukiwa kwenye nyumba yangu, anaashumu nini mimi na wewe?
Salome, sikuhitaji na sikupendi na sikupendi, na wala kwenye moyo wangu sijafikiria kuwa na mtu kama wewe. Tafuta mtu alikuwa saizi yako na unaweza kuendana na wewe. Na kwenye nyumba yangu au kwenye eneo langu sihitaji ukanyage.
Baby, lakini mimi nakupenda.
Hiyo sio sababu kunipenda, ila moyo wangu haukuhitaji wewe na haukupendi, na wala sijafikiria kichwani kwangu kuweza kuwa na mtu kama wewe. Salome, tena unikome. Unikome. Na sihitaji tena mazoea na wewe, na wala usifike tena nyumbani kwangu. Salome, sitaki unifuatilie, sihitaji tena urudie kikitu na wala kukanyaga hapa nyumbani.
Na sasa usifanyie hivyo.
Hebu niachie bwana.
Unanishika mimi? Hivi na wewe mimi naweza kuangalia kuna hazi kule mimi kuwa na wewe? Eh? Salome, sikuhitaji na sikupendi na sikupendi. Na nazungumza kutoka moyoni mwangu. Sihitaji unifuatilie. Na hiyo mwisho na mwanzo kufika hapa.
Yaani Fatuma ndio yote anayotaka. Mambo yangu yaenda mbele nyuma nyuma mbele. Mpenzi wangu mimi ananichukia. Asa ngoja nitaenda kumnyoosha huko huko.
Kuishi na watu kweli kazi. Mama nipe usia, nipe usia unifae kwenye dunia. Nipe usia, mama nipe lazi, binadamu hawana wema, kila nifanyalo hawaishi kunisema. Oh, wenzangu wananichukia. Mama nipe lazi, binadamu hawana wema we, kila nifanyalo hawaachi kunisema. Oh, ya dunia yamenichosha mie.
Bwana vipi? Vipi mama?
Safi.
Naona leo huja.
Ehe, haya mwenzetu. Haya, wapi mwenzetu?
Ah, kumekuja tena mama, mtu hujui kama yeye pilika pilika za mtu mweusi tena asubuhi.
Hey, kumekucha. Na ulichokifanya jana humo ndani umesahau.
Eh.
Yaani wewe wakwenda kunywa mzigo wangu wote. Eh? Yaani ukaninywea gongo yangu yote. Alafu sasa kibaya zaidi, gongo yenyewe ilikuwa tajazimuliwa. Umelala unakoroma tu humo ndani. Asubuhi mtoto kaamka na kuamsha, wakati wa kwenda shule umpela shule umelala unakoroma tu mwenyewe hata una habari. Umenifanya saizi mimi niko nyumbani sijaenda kwenye biashara yangu. Roho yako kwatu imekwatuka. Hivi wewe baba una aibu eh?
Mama, si ngombe kitu sawa. Mimi jana nimerudi kwa na roho zangu. Kwa niseme nikusubiri wewe mpaka urudi kwenye biashara. Wewe mwenyewe unavyojua kwa biashara yako kurudi unachelewa saa 6, saa 7, saa 9 hadi saa 10. Kwa mimi nikusubiri mpaka saa 10 uje unipimie ndo nini? Mimi nikaamua kunywa watu wa mimi mke wangu tutajua tufanye vipi. Kama kulipana kama nini, kama inakuwaje, tajua hapo hapo. Sasa nashangaa mimi sasa hivi natoka unaanza kunisomea kesi.
Ah, baba mbaya wewe. We baba mbaya wewe. Sasa ninakwambiaje? Hiyo gongo yangu lazima uilipe. Yaani huo mzigo wangu utaulipa na hiyo hela yangu utaitoa. Kwa sababu mimi sijawahi kuingilia hata siku moja kwenye biashara zako. Wewe weje ukaingilia kwenye biashara zangu inahusu? Nataka hela yangu.
Cha kufanya hapo na kusha vyombo.
Odi.
Osha vyombo mchana tu. Sawa, hayo maneno mengi.
Odi.
Ah, vipi mimi naingia mbele mishale.
Nakwambiaje hiyo gongo utailipa. Hiyo gongo we baba utailipa. Una hata aibu. Ah, karibu shoga yangu.
Shoga yangu.
Huyu naye anachanganya.
Asante. Shoga yangu hapa na vitu viwili dada. Cha kwanza, huyu shemeji yako. Sikaletea mdogo wake kumtambulisha. Yaani nakwambia dada, yaani ukimuona tu. Yaani ukimuona kwanza mkaka ni mzuri, kaenda hewani. Kidogo ana mwili. Yaani nilipomuona dada, sikwambii shoga yangu, yaani kidogo mwili.
Yaani shoga yangu, kwa kumsifia kote shemeji yako ni kumsifia tu, hauna mengine.
Shoga yangu wewe acha. Yaani ninavyojihisi, yaani sio kama nishampenda, yani mimi kaka yake sitaki tena. Yaani sasa
Dada mbaya wewe, umeshinda tabia shoga yangu. Eh. Kwa hiyo usiniambie unataka upindue meza.
yaani lazima nimwache. Yaani kwa yule mkaka alikuwa mzuri. Yaani atajaa. Yaani akishajaa ana laki.
Aya, sasa shoga yangu.
Tuachane nayo ya huyo shemeji yako. Si umesema handsome boy, handsome boy shemeji yako.
Kipwelele.
Ehe, sasa huyo shemeji yako handsome boy atakiwa aendane na vitu vyenyewe vizuri vizuri.
Vipi tena hivi shoga yangu?
Shoga yangu nimeandaa kitu iko kama kawaida yangu.
Una baya.
Mama wa vipako, si unanijua?
Kwambia nikimpata. Yaani nikimweka hapa dada, ili jiji lote litasimama. Shoga nikitembea naye, kwanza mzuri, handsome kuliko kaka yake. Au kaka yake yenyewe nikitembea naye barabarani, namwambia pita kule mbele.
Ha, yaani losheni hiyo pamba. Ila bado kumix kitu kidogo tu.
Ah, we naye.
Gongo. Yule bwana naye sikainywa jana ile gongo ilikuwa tena bado kali.
Sasa kwani usingeificha?
Ah, chumba chenyewe kimoja hii kama watoto wa panya wote tunarundikana humo hamna jinsi tena. Hata kitu ukikificha vibaya anakiona.
Kwa
Kaichukua mwenzangu kaipitia. Kwa hiyo ndo naisubiria hiyo gongo hapa, kuna mzigo nimemwagiza mtu aniletee ila naukopa shoga yangu hata mtaji sina.
kopa shoga, kopa.
Sasa ole wako. Sio na kuandalia mzigo hapa, alafu sasa hela yangu nicheleweshe kunipa. Bwana unanijua nini? Nitakufuata huko nyumbani kwenu na kigoma cha Uruguay. Sitaki kabisa mambo ya umbambamba na ugaigai siutaki.
Shoga yangu hapo mimi naondoka. Ila huo mzigo nimekuchukua. Kwa hiyo ninavyokuambia, nikija kuchukua huo mzigo, nikijipaka kwanza na yule mkaka handsome, nikimpata nikimweka hapa dada. Kama unavyonijua shoga yangu, unaona
Usije shoga yangu, kipako kipya na kuandalia.
Yaani mapema mimi ndo wa kwanza. Sitaki kumbambamba huko.
Ah, usiwazi.
Haya poa.
Limeisha hilo.
Haya, kwa heri shoga yangu eh.
Haya, mimi sikusindikizi. Haya.
Haya.
Kuku kapanda baskeli, bata kavala hizo. Kuku kanilikuzu, yani kanywa ile gongo taihizwa. Kashaniharibia biashara. Ah, wanaume wengine, tuangalie wanaume wa kuoa. Ndio hivyo tunafikiria.
Vipi tena Mama Fatuma? Maana umeniita mbio mbio. Haya, kulikoni tena?
Nimekuta hapa Kiza nikupe mrejesho kuhusu mazungumzo yangu mimi na mwanangu Fatuma. Yaani Fatuma amenichanganya Kiza, sikulala usiku wa jana. Kuona nasi tu mama, mimi sikubali. Mbona unisikilize? Kama nakusikilizaje?
Eh?
Eh! Si utanisaidiaje katika hili? Au kama nikishindwa kabisa.
Kwa hili usipokuwa makini utafeli.
Yaani amenichanganya Kiza, shindwa kabisa. Yaani amenichanganya Kiza, sielewi.
Acha kusikiliza wakubwa.